Nimekushika mkono wako wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yako, nami ninaenda kulegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako, hata malango hayatafungwa tena. Hiyo ndio ahadi ambayo Bwana anatoka nayo hapa leo, kwamba Bwana anaenda kufungua viuno vya, anaenda kulegeza viuno vya wafalme tu. Bwana anaenda kufungua milango iliyofungwa ya ufanisi mbele yako. Tatu, na milango hii Bwana anaenda kuifungua leo, hata wachawi, waganga, mizimu, miungu, madhabahu hayatayafunga tena. Pili, anasema nitakwenda mbele yako. Yeye ndiye atakaye kutangulia na kuweza kuondoa vizuizi vyote na ghasia zote. Alafu anasema atavunja vunja malango ya shaba na katakata mapingo ya chuma, nawe atakupa hazina za gizani. Tunapoenda mbele za Bwana hapo, mwambie Bwana, nimekuja katika mahakama makuu ya upeo mbinguni na hata duniani. Bwana, nataka haki yangu, hazina zangu zilizofichwa gizani, Bwana niregeshee. Mali zangu zilizofichwa mahali pa siri, Bwana nakusihi uniregeshee. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndivyo anasema, nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri, upate kujua kuwa mimi Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Wewe unateseka hapa, kumbe hazina zako. Unateseka hapa, kumbe hazina zako zimefichwa gizani. Na unakopa, unakula rangi, unakunywa strungi, unaumia na mchunga na si kwa raha yako. Acha kule mchunga kwa raha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni nyama ya Waibrania. Lakini isiwe ni kwa sababu unakula sukuma kwa sababu mfululizo mwezi mpaka mwezi, kwa sababu hazina zako zimefichwa gizani. Hakuna. Yaani kwa starehe zako, kwa raha zako ndio unasema leo leteni sukuma na mchanganye na mchunga kidogo, alafu mchanganyie na omena kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa raha zangu. Haleluya. Lakini si ati kwa sababu umelazimishwa hazina zako. Kwa hivyo zile hazina zilizofichwa gizani, leo Bwana anaenda kuziregesha mikononi mwake. Mali zilizofichwa mahali pa siri, yaani unateseka na mali zako ziko tu, Bwana leo anaenda kuziregesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Naye amesema atatenda, nao utajua kwamba Mungu aliyekuita kwa jina lako ni Mungu wa Israeli. Atatenda kwa sababu anasema hachelewi wala harakishwi, bali hutenda kwa wakati wake, na wakati wake ndio unaofaa, na wakati wa Bwana uliofaa ama uliokubalika ni sani sani, sio kesho. Saa hii ndio wakati wa Bwana uliokubalika wa kuweza kufanya mambo haya. Alafu anakuambiaje? Yoeli 2:17, hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie katika patakatifu pa madhabahu na waseme, uachilie watu wako e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikiwa kuhani wa Bwana nimesimama katika madhabahu ya Bwana kulingana na neno la Bwana, ninamsihi Bwana akaweze kukuachilia, akaweze kukufungua mahali ulifungwa, akaweze kukuregeshea kile ambacho ulinyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe sana.